Kasim Mofiky. Leo tutazungumzia swala zima la kuhusiana na kipindi hichi cha Valentine Day. Watu wengi wamekuwa na maswali wanajiuliza kwamba Valentine Day ni special kwa ajili ya watu ambao wako kwenye couples, and I means wako kwenye mahusiano. Sasa leo tutakwenda kukutana na mtaalamu wetu ambaye anaitwa Mrs. Nay, atatueleza vizuri kwamba Valentine Day ni siku ya wapendanao, yani wale wako kwenye mahusiano au ni kitu gani? Kwa hiyo wacha specialist wa masuala ya mahusiano atueleze. Karibu.
Asante, nipenda kuchukua nafasi hii cha kwanza. Kwa majina naitwa Nelia Pasco, ni specialist wa masuala ya mahusiano. Tunapozungumzia kwamba Valentine Day sio siku kwamba ya wapendanao tu, yani it means kwamba sio, yani sio siku ya couples. Hapana. Tunaposema Valentine Day it means kwamba ni wewe siku ya Valentine Day, sio kwamba yani sio kwamba tunasema kwamba ni siku ya couples, hapana. Na haimaanishi kwamba ni siku ya wapendanao tu, hapana. Maybe mimi au wewe au mtu mwingine ana mtu, sema ana mtu mwingine anayempenda, maybe it's the best, maybe ni mom, maybe ni daddy, family au ni ndugu jamaa na marafiki. Hiyo siku ni mtu, yani ni siku ya kuishi, yani unamuishi mtu yoyote, yani kwa kuwa unampenda, si ndio?
Yeah.
Yeah. Na sio kwamba yani watu wengi wamefikiria kwamba Valentine Day ni siku ya wapendanao ni tu, yani ni watu wawili tu ambao ni maybe ni wife and yes.
Perfect. Oh.
Lakini yani haileti maana kwamba kusema eti Valentine Day ni siku ya wapendanao tu, hapana.
Hii Valentine Day ni special kwa ajili ya watu wote ambao mnapendana, sio hata kama mmeoana, upo kwenye ndoa au upo nje kwenye mahusiano, ni mtu yoyote.
Yeah, yani yeah.
Kama mtoto anaweza kumuishi mama yake au baba akaweza kumuishi kijana wake.
Hata pia couples zinaweza kawishi, lakini sio kwamba ni watu yeah, sio special kwa ajili ya couples.
Sio special kwa ajili ya couples.
Yani ni siku ya wapendanao, yani mtu yote unayempenda unamuishi chochote. Sio
Hapo nadhani mimi nimekuelewa. Labda watazamaji wetu ambao walikuwa na maswali kama haya kujiuliza, Valentine siku ambayo unatakiwa umuishi yoyote yule ambaye umempenda, sio lazima awe mkeo, awe mchumba wako, awe nani yako, ila mtu yoyote ambaye umempenda unaweza ukamuishi na ukamtakia siku hii ya wapendanao. Natumaini wapenzi watazamaji mtakuwa mmeenjoy kipindi chetu na mmeelewa kuhusiana na Valentine Day ni special kwa ajili ya watu wa aina gani. Valentine Day ni special kwa ajili ya watu wote ambao wanapendana, wanataka wapeane upendo. Nadhani mtakuwa mmeelewa na mmepata kitu. Watazamaji wa channel yetu hii ya Mofiky Media, tungependa msisahau kushare, kulike, comment, kusubscribe channel yetu hii mpya ya Mofiky Media. Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Mofiky Kasim Mofiky. Pia bila kusahau nilikuwepo na Mrs. Name.
mimi kwa kweli niwatakie Happy Valentine Day Watanzania wote pamoja na watu wengine wa nchi zingine, na pia msisahau kusubscribe, kushare. Hivyo tu, sina mengi ya kusema. Have a good day.
Kwa pamoja mimi na Mrs. Name mtaalamu wa mahusiano tunasema Happy Valentine Day.
Happy Valentine Day.